Yesu asifiwe. Wapendwa, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Reverend Mercy Mwariga. Kwa niaba ya kanisa la International Fellowship for Christ IFC House of Worship, ninawasalimu katika jina la Bwana. Nachukua nafasi hii kwa unyenyekevu kuweza kuwakaribisha katika kongamano letu ambalo litaanza tarehe 9 Disemba mpaka tarehe 14. Lengo la mkutano huu ni kwa sababu tunahitaji kukua, na ndio maana tukaiita Growth Conference, kwamba ni conference ya kukuza watu. Kwa hivyo njoo ukue, na katika theme ni kutoka katika kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20, ambao unasema kwamba Mungu wetu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno yapitayo yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mpendwa rafiki yangu, mpendwa mwenzangu, karibu ili uje upokee kutoka kwa Bwana. Bwana ametuandalia mkutano, ametuandalia watumishi wa Mungu ambao watakuwa wakihudumu siku hiyo. Tuko na baba yetu Overseer Charles Mwabaza, tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Raphael Mlolwa, tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Mwafusi Andrew, tuko na mtumishi wa Mungu Reverend Edward Mbole, tuko na mtumishi wa Mungu Yes Singer ambaye ni Reverend Joshua Kialo. Hawa wote ni watumishi wa Mungu ambao Bwana amewapaka kwa upako wa Mungu. Kwa hivyo Mungu atatenda mambo ya ajabu yapita yale unayoyawaza kwa kadri ile nguvu ambayo iko ndani yako. Kwa hivyo njoo ufunguliwe, wewe ambao uko mgonjwa upate uponyaji wako. Njoo ili wewe ambayo umefungwa Yesu akakufungue. Tunajua Mungu hawezi kuandaa mkutano kwa bahati mbaya. Karibu, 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 na Mungu akubariki. Furaha yangu na furaha yetu kama kanisa ni kuona umekuja na maisha yako yakabadilika. Utukufu wote utamrejelea Bwana. Mungu awatende mema. Karibuni